Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa huyu kijana ambaye inasemekana kwamba amejitoa uhai wake pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Makumbusho. Na sababu halisi ambayo imesababisha kijana huyu kuamua kujitoa uhai wake, kidogo kiukweli watu wengi sana walikuwa hawajafahamu, lakini tumejitahidi sana kufuatilia ili swala kwa karibu kutokana na kwamba habari hii imekuwa ikitrend sana huko mitandaoni. Yaani ukipita katika page tofauti tofauti huko Instagram utakutana na hii story ambayo inahusiana na kijana ambaye ameamua ajitoe uhai wake mwenyewe kwa kujirusha kutoka gorofa ya 15 pale jijini Makumbusho. Umeona, jijini Dar es Salaam maeneo ya Makumbusho, kitu ambacho kiukweli kimeibua taharuki, mshtuko na kushangaza na kutia simanzi kwa watu ambao wameshuhudia tukio hilo. Sasa watu wengi sana walikuwa wanataka kwanza kabisa kufahamu kwamba ni nani ambaye amefanya hayo, lakini pia vile vile ukiachana kwamba watu walikuwa wanataka kufahamu, vile vile ni kwamba amefahamika kwamba ni nani na nini hasa kilichosababisha hayo yote. So habari ilianza kusambaa tokea siku ya jana, ambapo kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na tukio hilo ambalo kiukweli naweza kusema kwamba ni moja kati ya matukio ambayo yamesikitisha watu wengi sana. Sasa hapa kuna page hapa wameripoti kwamba jeshi la polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam limesema linachunguza tukio la kifo cha kijana anayefahamika kwa jina la Joeli Misemo. Umeona, huyu ndio huyu kijana anaitwa Joeli Misemo, na pia vile vile inasemekana kwamba alikuwa anafanya kazi kama MC, alikuwa ni MC pia hapa jijini Dar es Salaam. Umeona? Anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 hadi 40, mkazi wa Mwananyamala ambaye alijirusha gorofani kwenye gorofa la jengo la Dar es Salaam linaitwa Dem Plaza lililopo Makumbusho Kijitonyama na kufariki dunia. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alionekana akiingia jengo hilo mnamo tarehe 23 mwezi Mei mwaka huu hapa 2023 majira ya saa 11 alfajiri, na alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo gorofani huko mnamo gorofa ya 15 ya jengo hilo, lakini muda mfupi baadaye alijirusha. Taarifa ya polisi inasema kwamba kamera za jengo hilo zimeonyesha akijirusha kwa makusudi kutoka gorofa ya 7 kupitia dirishani na kufariki, ambapo tayari mwili wake umeshapelekwa hospitali ya rufaa Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi limepata gari la marehemu aina ya Suzuki rangi ya silver lenye namba za usajili T142 DRM, ambapo pia vile vile lilikuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari katika eneo hilo na sasa hivi limehifadhiwa katika kituo cha polisi Oysterbay. Umeona bwana, so hivyo ndivyo peji ya kwanza kabisa ilivyoripoti kuhusiana na kifo cha huyu kijana ambaye amejirusha kutoka juu mpaka chini. Lakini pia vile vile kuna peji nyingine hapa amesema kwamba kifo cha anayedaiwa kujirusha gorofani jijini Dar es Salaam, mashuhuda wamefunguka. Kijana mmoja ambaye mpaka sasa hivi hajatambuliwa jina lake. Okay, hii ni page, hii ni habari za mwanzoni kabisa, walikuwa hawajajua jina lake, lakini jina limeshafahamika na nimekutajia jina lake ni nani. Ni kwamba ana umri wa miaka 30, amefariki dunia baada ya kujirusha kutoka gorofa ya 15 jengo la Dem lililopo Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema kwamba kabla ya kubaini kilichotokea walisikia kishindo kikubwa katika eneo hilo, ambapo baadaye alionekana kijana huyo amelala chini baada ya kuanguka kutoka juu akiwa tayari ameshapoteza maisha yake. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa serikali za mtaa Makumbusho anayefahamika kwa jina la Felix Kanusi Kamkala, amesema kwamba taarifa ya tukio hilo amezipata mnamo saa 12 asubuhi baada ya kusikia kelele na taharuki kutoka kwa watu waliopo jirani na eneo hilo, ambapo mkasa huo umetokea, ambapo alichukua hatua ya kulitaarifu jeshi la polisi kutoka kituo cha Oysterbay na jeshi la zimamoto na uokoaji ambalo lilifika kwa wakati. Huyu jamaa huwa anakuja hapa mara kwa mara kufanya ibada kwa sababu kwenye jengo hili kuna nyumba ya ibada, yani kuna msikiti huko ghorofa ya 15, amesema kijana ambaye pia alikuwepo katika eneo hilo la tukio. Sasa huku mitandaoni pia kuna peji nyingine imekuja imeelezea kidogo kuhusiana na maisha ya huyu jamaa.
Kuna watu ambao pia wameshuhudia tukio hilo wanadai kwamba huyu jamaa alivyofika tu pale asubuhi hiyo alfajiri alikuwa akiongea na simu sana mpaka anapanda huko gorofani, alikuwa muda wote akiwa anaongea na simu, lakini ghafla tu haijulikani kwamba alikuwa anaongea simu na nani, na wala alikuwa haongei na simu kwa jazba au gazabu au kupaniki. Hapana, alikuwa anaongea na simu taratibu tu kwa kawaida, lakini kitendo cha yeye kujirusha kutoka gorofani mpaka chini kimewashangaza watu wengi sana kwamba ni nini hasa kimetokea. Lakini sasa tumepata pia habari za ndani kidogo kuhusiana na hii issue. Ni kwamba kuna page hapa imekuja kuripoti za ndani kidogo, amesema kwamba habari iliyosambaa kuhusiana na kijana aliyejirusha kutoka gorofa ya 15 huko Makumbusho sasa hivi imefahamika. Kumbe huyu kijana ni MC, anaitwa MC Mtanashati, MC Joe Events. Inasemekana kwamba alimuaga mke wake kwamba anawahi kumuona mwanasheria na inasemekana alikuwa mtu wa dini sana. Vile vile alikuwa anawahimiza pia, vile vile alikuwa anawahimiza pia wenzake kwamba jambo likikufika mwambieni Mungu anaweza kukusaidia. Sasa sijui nini kilichomkuta yeye mpaka kuamua kufanya hicho alichokifanya. Na pia vile vile ameoa na kwenye harusi yake MC Pilipili ndio alikuwa MC wake. Vijana, mnapokutwa na jambo lolote msichukue maamuzi ya kujidhuru. Umeona bwana? So ni habari ambayo ni ya simanzi sana na imewagusa watu wengi sana, na hata comment section pia watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kifo cha huyu jamaa. Umeona? Ni vitu ambavyo kiukweli vimewagusa watu wengi sana. Kuna mtu hapa anaitwa Queen Mariana amesema kwamba bwana, sasa zimamoto amefuata nini hapo? Yeah, of course katika eneo la tukio zimamoto pia walikuwepo. Kuna mtu mwingine amesema kama hujawahi pitia matatizo ya msongo wa mawazo yeye aliyokuzidi huwezi ukaelewa nini huyu jamaa kilichomkuta. Kuna wakati unaona kabisa mtu njiani peke yake njia ya pekee ya yeye kupona na matatizo ambayo yanamkabili ni kifo. Umeona mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema da, jamani Joeli imekuwaje amekuwa Muislamu? Mbona huyu jamaa anaitwa Joeli na mnasema ameenda msikitini? Ya, hizo ndo habari jinsi zilivyosambaa. Sasa haijulikani kwa nini au nini hasa kimehappen, lakini bado tunaendelea kufuatilia hili swala kwa ukaribu, tutakupa update zaidi kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine amekuja, kuna watu wengine wamelaumu, kuna watu wengine wamesikitishwa. Kuna mtu hapa ameandika kwamba da, kaka wa watu amekufa akiwa bado kijana kabisa. Haya, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba pumzika kwa amani MC Joel Events. Yeah, of course pia tumepita kwenye page yake. Tumepita kwenye page yake huyu jamaa tumeona akiwa alikuwa anafanya kazi nzuri tu ya UMC na vitu vingine kama hivyo. So kuna mtu mwingine amesema kwamba jamani, msongo wa mawazo ni kitu ambacho ni real kabisa, mchukue hatua za kutafuta suluhisho kiafya zaidi kwa wataalam na sio kufanya maamuzi kama haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba siku hizi watu wengi sana wapo katika matatizo ya afya ya kiakili na sio inafika, sasa inafika mahali mtu ana matatizo na hamshirikishi mtu yoyote mpaka hali yake inakuwa mbaya, anatamani kuacha kuishi. So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.